Habari za wakati huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mwananyunyi's Innovation, the Power of Motivations. Yeah, it's Mwananyunyi Jacob, a public and motivation speaker and an author. Welcome. Okay, siku hii ya leo tutakwenda kuongelea juu ya mambo matano ambayo ni ya personal, yani vitu vitano ambavyo haitakiwi umshirikishe mtu mwingine yoyote, ni vitu vitano ambavyo hutakiwi watu wajue kuhusu maisha yako. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuvizingatia hivyo vitu na wamekuwa wakijikuta wenyewe katika matatizo mbalimbali na wakishindwa kabisa kupata solution yoyote juu ya hayo matatizo. Kitu cha kwanza ni dreams and visions, yani inamaanisha kwamba ni ndoto pamoja na maono. Ndoto na maono ni hazina ambayo kila mwanadamu amepewa katika huu ulimwengu wa mwili, yaani ni hazina ambayo kila mwanadamu amepewa katika hii dunia. Hivyo kama ni hazina, inabidi itunzwe na ilindwe. Hautakaa uje ukute almasi, hautakaa uje ukute dhahabu imewekwa hadharani kila mtu anaipita na kuiona. No, ni kitu ambacho huwa kinafichwa, ni kitu ambacho huwa kinalindwa, ni kitu ambacho huwa kinawekwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwa hiyo hazina kusurvive. So ndoto zako pamoja na maono yako ni hazina ambayo utakuwa uilinde, ni hazina ambayo haitakiwi uexpose kwa mtu mwingine yoyote. Watu wengi wamekuwa wakijikuta wakipitia katika changamoto mbalimbali kwa sababu zile hazina ambazo wamepewa, zile hazina ambazo wanazo, yani yale maono pamoja na ndoto zao, wamekuwa wamezifanyia exposure, yani kila mtu amekuwa akijua. Na kuna kitu huwa tunajifunza kwamba kitu ambacho utamwambia mtu automatically kufanikiwa huwa ni ngumu sana, lakini kitu ambacho uta walk in silent, uta walk in silent, uta walk wewe kama wewe, ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya kuambia watu. Ile nguvu inatoka wapi? Yaani sio kila mtu ambaye anapenda yale mambo ambayo utakwenda kumwambia ambayo ni mazuri kuhusu maisha yako. Wanatafuta tu namna ya kukukosoa, wanatafuta tu namna ya kukupa maneno ambayo automatically yatakuvunja wewe moyo, kwa sababu your dreams and visions first ni premature, bado hazijawa mature. Kwa hiyo ukitaka kupiga hatua, hakikisha kwamba ndoto zako na maono yako hauambii mtu yoyote. You try to walk in silent, then they have to see your action rather than your words. Kitu cha pili ni kuhusu masuala yako ya kifedha, kuhusu masuala yako ya kifinance. Hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana. Wamekuwa wakiexpose pesa zao, wamekuwa wakiexpose mambo yao ya kifedha, kwamba mimi namiliki kitu fulani, mimi nina kiasi fulani. Hicho ni kitu ambacho wamekuwa wakikosea sana. Kwa sababu gani? People watakapoenda kujua kwamba wewe una nini about finance, they will love your finance, they will love your wallet, na sio wewe binafsi. So utajikuta unazungukwa na marafiki ambao ni fake. So utajikuta unazungukwa na marafiki ambao ni waongo, kwa sababu wanapenda pesa zako na sio kukupenda wewe. Wana act fake katika maisha yako. Hicho ni kitu namba mbili. Lakini kitu namba tatu ambacho itakuwa ufanye katika silent ni kuhusu fear. Kila mwanadamu amekuwa ana weakness, kila mwanadamu ana weakness point yake. Hivyo utakapokuwa una expose ile weak point yako kwa watu ambao wanakuzunguka, wataichukua kama silaha ya kukupiga wewe na kukuangusha chini. Hivyo ndio maana unakuta watu wengi walikuwa wakipiga sana hatua kubwa, lakini zile weak point zao tayari hadhira inakuwa inajua. Hivyo kama hawataki wewe upate maendeleo, wanatumia ile weak point ambayo uliwaambia kukuangusha wewe. Hicho ni kitu ambacho kingine ambacho unatakiwa ukizingatie sana. Lakini kitu cha nne ni kuhusu strategies, yani namaanisha mipango. Kila mtu mwisho wa mwaka anapokuwa anaingia mwaka mwingine huwa ni anaandika mipango, lakini mipango haitakiwi umshirikishe mtu mwingine yoyote. Inatakiwa uwe nayo wewe kama wewe, uanze ku work on yourself, uanze kufanya strategies on yourself before kujawashirikisha watu wengine. That means ukiwashirikisha watu wengine na bado hujaanza kufanyia mipango, hujaanza kufanyia kazi ile mipango ambayo umekuwa ukiiandika, automatically you won't make a step because not everyone think good about you. Na kitu cha nne na cha mwisho ni big move, ile hatua yako kubwa moja ambayo unatamani kuifanya. Watu wengi wamekuwa wakiwashirikisha watu hatua zao kubwa za kufanya katika maisha yao, lakini pasi na kusahau kuwa hao hao watu ambao unaweza kuwashirikisha mambo yako makubwa kufanya ndio wanaweza wakawa watu hao hao ambao wakaja kusababisha wewe kuanguka katika hiyo nafasi uliopo au katika hiyo big step ambayo umeplani kwenda kuifanya. Sheria namba 2 katika kitabu cha 48 Laws of Power inasema kwamba never share anything with your friends, learn how to use enemies. Yani sio kila kitu ambacho inatakiwa umshirikishe rafiki yako. Jifunze namna kutumia maadui zako ambao wanakuzunguka. Sio kila mmoja atakwenda kukuwazia mema katika kile kitu ambacho unakifanya. Usiache.